Wametoa hoja zao na sasa nataka tuelekee moja kwa moja hadi kaunti ya Makueni alikokita kambi mwanahabari wetu Kevin Silu. Silu, Makueni kunani? Wanasemaje wakazi wa huko?
Naam, asante sana Frida. Kama vile umesema, kwa sasa tuko katika kaunti ya Makueni na ambapo kuanzia mwendo wa asubuhi futa ni kuvute kati ya polisi na wananchi katika kaunti hii wamekuwa wakikimbizana hapa na pale, mchezo wa paka na panya. Na hivyo basi nikujuze kwamba ripoti zinazotufikia ni kwamba katika maandamano yanayofanyika katika mji wa Emali kuna mtu mmoja ambaye ameweza kupoteza maisha yake huku wakaazi wakichoma gari ya polisi katika maeneo hayo. Na hivi basi hapa nilipo kwa sasa, kama vile unavyoona kwamba kuna kikundi cha wanabodaboda ambao kwa sasa wanasema kwamba wao hawaungi maandamano mkono kabisa, na pia wameongozwa na baadhi ya viongozi kutoka eneo hili ambapo tutazungumza na wao moja kwa moja, labda waweze kutueleza kufikia sasa wao hawaungi mkono maandamano, labda kwa nini, na tunaona kwamba maandamano inaendelea kote nchini. Labda ukianza kwa kujitambulisha, tunaona kwamba nyinyi hamuungi maandamano mkono, kwa nini labda?
Asante kwa majina, mimi naitwa James Kimanzi Mbaluka. Mimi ni mfanyabiashara katika soko hili la Wote, na sisi tumeona, na pia mimi ni mfanyabiashara katika soko la Makindu na pia ya Emali, na kutoka asubuhi tumekuwa tukijaribu kufuatilia, kwa sababu watu walikuwa na mpango wa kuharibu mali na kuharibu kuhakikisha kwamba barabara zimefungwa na kuharibiwa. Sisi tumekuwepo tukijaribu kuhimiza watu wetu wanarika wasikubali kutumika vibaya, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea watu wametumika, wanarika wametumika vibaya soko ya Emali, watu wamepoteza maisha yao, na hiyo ndio ile siasa tulikuwa tunasema ya kwamba imepitwa na wakati, na ndio kitu ya muhimu kwetu sasa hivi tunasema kwamba Kalonzo amekuwepo kutoka 1985 in leadership, na hakuna kitu hata moja amefanyia hawa watu ambao tuko na wao. Na ile kitu ambayo kubwa inaendelea ni kwamba anaambia watu wachukue signatures, na hakuna formula yenye watatumia hizo signatures zibadilishe maisha ama uchumi ya wananchi. Ya pili pia, ile jambo ambalo linafanya tuone kwamba hii jambo wanafanya haitusaidii sisi ni kwamba tulikuwa tunatarajia hata kama budget ambayo ilipeanwa na serikali sio mzuri, wangetupatia budget ingine la tofauti, waseme serikali imepeana budget hili na sisi kama watu wa opposition tuko na hii budget, na hii budget itakapofanywa maisha ya watu itabadilika. Na sisi tunajaribu kuangalia, tunasema ya kwamba hawajaleta budget. Kwa hivyo bado hata sasa hivi hawana solution kwa ile shida ambayo imewapata wananchi. Na pia ya muhimu ni kwamba kila mwananchi anajua mambo ya bei kupanda ilipanda kitambo. Hata wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwepo, bei ilikuwa imepanda, na hatujaona Raila akienda kwa maandamano, hatujaona Kalonzo akienda kwa maandamano. Kwa hivyo pia hatuamini kwamba hii njia wanataka kutumia ni njia ya kuleta solution kwa watu wetu. Kwa hivyo tunaona ile jambo wanataka kufanya ni kuleta vita, kuharibu mali ya wananchi. Hivi tunavyoongea, barabara ya highway, super highway ambayo imetengenezwa mzuri Nairobi, sasa inaendelea kubomolewa, ambayo pia ni mali ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tunaona hii siasa inajaribu kupeleka nchi yetu mahali haifai, na sisi tumesema kama wanarika na watu wa sehemu ya Makueni, kutoka leo sisi tumesema hatutakubali kutumika na tutajitoa na tutatetea kaunti yetu ya Makueni. Sasa Kalonzo akitaka maandamano yake aende akafanye maandamano Kitui.
Asante sana Frida. Huyo alikuwa ni mkaazi na pia aliyekuwa kwa wakati mmoja amechaguliwa kama naibu wa waziri katika idara ya afya katika nchi yetu ya Kenya, na ambapo wako hapa kusema kwamba wao hawataki maandamano katika maeneo ya Makueni. Ni kujuza kwamba wakati wowote kutoka sasa kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka anatarajiwa kufika katika mji wa Wote ili kuendeleza maandamano hayo ambayo yanaendelea nchini kote. Kwa sasa sina la ziada Frida, ila nitakita kambi hapa kukujuza kila kitu ambacho kitakachoenda kufanyika katika maeneo ya Makueni, hususan katika eneo ya Emali na pia katika eneo hili la Wote. Kwa sasa Frida, kwako.
Naam, asante sana Kevin Silu, anafuatilia tu kuhusiana na hali ilivyo eneo la Makueni, na kama unavyoona mtazamaji hapo, Wakenya wameinua mabango wakisema hatutaki maandamano. Kule ni Makueni, moja kwa moja hadi Kisii. Awali tulikuwa tumeungana na